Mstari wa 54 na 62. Ni maandiko marefu. Luka sura ya 22 mstari wa 54 na 62. Unaona namna ambavyo Petro alikuwa amerudi nyuma. Mtu alikuwa anamfuata Yesu katika maombi, wanaenda mlimani pamoja na Yesu, anaona Yesu anamfufua Lazaro, anaona watu mapepo yakitoka. Mtu ambaye alienda naye mpaka bustani ya Getsemane akamwona Yesu anapolia, anaomba, anasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, lakini bali kama utakavyo wewe. Leo hii tunamkuta Petro anarudi nyuma. Ukisoma mstari wa 20, sura ya 22 mstari wa 54, Biblia inasema alimfuata Yesu kwa mbali wakati Yesu ameshikwa ili ya kwamba sulubiwe. Yeye alimfuata Yesu kwa umbali. Peter followed at a distance. Unaona kilichotokea? Ndivyo ilivyo Wakristo wanapotaka kurudi nyuma, wanaanzaga ku mambo fulani katika maisha yao kuyapunguza, wanaanza kuyatekeleza kwa umbali, wanaimba kwa umbali, wanakuja kanisani kwa umbali. Mnanielewa eh? Wanaomba kwa umbali. They are walking from a distance, wanachungulia. Kwa hiyo akawa anamwangalia Yesu yule, wanampeleka ndani ya hema, wanampeleka kwenye mahakama, anaangalia kwa umbali. Kumbuka huyu ni mtu aliyekuwa ni koli koli na Yesu, aliyekuwa ni mwandani wa Yesu. Mwambie mwenzako na wewe uko kwa umbali umbali, mugeukie mwenzako, uko kwa umbali umbali wewe. Mwambie hiyo ni ishara ya kurudi nyuma. Mungu anasema ninawatafuta watu ambao wameamua wawe wa moto au wameamua wawe wa baridi. Amesema wakiwa vuguvugu atawatapika, maana hawaeleweki ni wanani. Mungu anataka walioamua katika kanisa hili siku ya leo, ambao hawamfuati Yesu kwa umbali mbali. Petro alimfuata Yesu kwa umbali, amerudi nyuma. Mpendwa, katika hoja hii lazima uone umuhimu wa kurudi. Petro kuna nyakati aliona umuhimu wa kurudi alipogundua mabaya na dhambi aliyoitenda. Biblia yangu inaniambia alilia. Maana kuna nyakati aliacha huduma akaenda kwenye uvuvi, kwenye shughuli yake ya zamani, akabeba nyavu akawachukua na wenzake wakaenda kuvua. Walipovua usiku wote hawakupata kitu chochote. Ndipo akatokea mwanaume Yesu katika sura ambayo hawakumuelewa, akawaambia tupeni jarifa pale. Wakasema, Bwana, usiku mzima tumefanya hii kazi lakini hatujapata samaki. Akasema, mimi nawaambia tupeni pale. Walipotupa kwa neno la Yesu mfufuka, wakajaza ile chambo zikajaa samaki. Wakapiga kelele, wakawaita majirani, wakasema njoni mtusaidie, maana tumepata mavuno yaliyo makubwa. Lakini baadaye Yesu akamuuliza Petro, unanipenda? Aliuliza mara tatu, na kila kuuliza kwa namna ya kwanza, kwa namna ya pili, kwa namna ya tatu, kulikuwa na maana yake. Bible yangu inaniambia baadaye Petro akaanza kulia. Kwa nini? Aligundua kosa lake, akaona umuhimu wa kurudi. Ninataka mtu mmoja siku ya leo, kila unapotembea na kila mazingira unayopita na kila changamoto unazozipitia, lazima uone umuhimu wa kurudi. Haleluya! Uone sababu ya kurudi. Ukiona sababu ya kurudi, ipo neema ya Bwana itaachiliwa maishani mwako. Ule utu wa kale uliokutesa utaondoka, utakuwa ni mtu mpya tena. Karama na vipawa zitaachiliwa kwako, utakuwa ni mtu mwingine tena. Ujasiri ambao uliupoteza utakuja mpya, ujasiri mpya, utakuwa mtu mwingine tena. Ona kwamba kurudi ndiko kunakotakikana.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua.
Yako tofauti,